Ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Meru ilianza kwa kuzindua mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu wa Timau katika eneo bunge la Mboori. Kwenye ziara hii, Rais amewahakikishia wakazi wa Meru kuwa wanapania kujenga nyumba takriban 10,000 katika kaunti hiyo. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza akimpongeza rais kwa kazi yake, hapa akimtaka kumpiga jeki ili kufanikisha mradi wa kuwapa wakazi wa Meru wanaotoka katika familia zisizojiweza ng'ombe kila mmoja.
Katika mjengo huu hapa tunajenga nyumba 320 ya kwanza. Mpango yetu katika Meru County ni kujenga nyumba 10,000.
Kwa sababu hapa town tuko na kilomita 4.5 ya lami ambaye wewe tulijadiliana na ukanisukuma pale Kenya, sasa tunajengewa hiyo lami. Hiyo ingine mmesikia rais amesema 43 kilometers, lakini tunaomba
Na kuomba Mheshimiwa Rais, ukipata pesa ingine tuongezee, tupatie hao wangwana ng'ombe, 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 ng'ombe.
Kwenye ziara hii siasa za Meru hazijateka anga, japo siasa za Mlima Kenya zikichukua nafasi ya kwanza, wakati ambao naibu wa rais Rigathi Gachagua amewalaumu baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wakiongozwa na baadhi ya maseneta, akiwataka kusaza siasa na kuyachunga matamshi yao.
Wale ambao wamechaguliwa hasa kwa UDA and Kenya Kwanza to agree that we focus on development na wachunge matamshi yao, kwa sababu wengine wakienda kwa ma TV they get excited, wanapotea, wanaingia kwa mambo ambayo haina haja. Nilikuwa naona senator wa kwetu Nyeri leo kwa TV anakuwa excited akiwa pale kwa TV. Kazi ya senator ni mambo ya kuoversight county, mambo ya national government na mipango ya national government, mwenye kujua ni huyu rais na mimi. Na huyo senator ni wa kwetu, angeniuliza ile mipango ambayo inaendelea pale Nyeri, si ndio?
Viongozi pia wa Azimio wamekashifiwa wakitakiwa kutoa suluhu la jinsi ya kusuluhisha baadhi ya mambo yanayoikumba taifa pasi na kuwa wanaielekezea serikali kidole cha lawama.
Badala ya kuendesha propaganda ya bure, watueleze, waeleze Wakenya, hii mpango yetu ni housing, mpango yetu ni digital jobs, mpango yetu ni export of labor. Mpango yao ni gani?
Hii mlima iko na wenyewe, na saa hii mlima we are united behind President William Ruto. Si iko namna hiyo? Nyinyi watu ya ODM muende mkatafute kura pahali mnaweza sikizwa.
Aidha, rais amewaonya walimu wanaoitisha karo wanafunzi, akisema serikali imetoa takriban bilioni 62 za kufadhili masomo ya wanafunzi wote kutoka shule ya msingi hadi chuo kikuu.
This month alone, we have released 62 billion shillings for the education of our children in primary, in JSS, in secondary, in our TVETs, and in our universities. And therefore, no education official is allowed to demand any money that is not legitimate from parents.